Unajua Young Africans?
Kwanza kitu cha kwanza nataka nitoe kama tahadhari fulani kwamba wana Yanga wasije na matokeo. Wasije akang'oa viti kama ilivyotokea nani kule, umepigwa goli waanza kurusha mawe. Sisi tunawapiga goli mbili.
Mbili tu.
Mbili tu. Na refa asiwe mjanja mjanja ile. Maana usishangae anaweza kupata moja kwa penalti. Kwa sababu sio wanazoea kubeba bebwa. Ila sisi tunaopiga mwingi goli mbili za wazi.
Lakini hapo kwa refa amini Azam mmekuwa kila siku nyewe ni refa. Mnacheza na refa tu wanasema mashabiki. Yaani hata timu yenyewe imejikuta inacheza na marefa kuliko timu.
Hakuna hiyo kwenye haki inatakiwa utendeke. Sio kwamba kucheza na marefa. Bwana wenyewe kwamba bwana, yani mpira lazima uchezeke. Mpira sasa hivi katutoka nafasi ya tano si ya ngapi. Lazima mpira uchezeke. Ucheze, kila mtu aucheze mpira, mwenye haki anapewa. Ndio maana nimekwambia tunapiga goli hizi.
Mbili.
Peace Dube. Sopu.
Ndio.
Ila wenyewe usishangae kwamba bwana anaweza akapata penalti kwa kupewa pewa. Kwa goli moja na wenyewe. Sio shida. Wasije na matokeo. Huu ni mpira. One mistake, maisha yanaendelea. Hatutaki tena kurudia ya nyuma. Wewe mwenyewe utaona pale.
Kwamba
Refa fair, mpira unachezeka. Mbili za yani za wazi.
Kwa refa akiwa fair tu ushindi mmepata.
Yaani uhakika.
Yaani maana humuogopi kabisa hata Mzize ambaye sasa ameonekana ni hatari kweli kweli, kijana ambaye anachipukia.
Yaani katika blaza, yani katika kufikiria kwako, yani umetuma nani eti sura kuna kuja kumchukua Azizi.
Mzize huyo.
Mayele mwanangu alikuwa moto. Mimi sio mshabiki wa nini. Mayele alikuwa mchezaji. Yaani wazi. Hata kama ni ushabiki basi wewe utakuwa mshabiki mgezi. Yeye alikuwa mchezaji.
Ndio. Kwa mlikuwa mnamuogopa.
Yaani uhakika. Lakini Mzize unaniletea Mzize, kanibahatisha huko basi. Kidogo Aziz Ki unaweza kusema kidogo Aziz Ki kidogo. Jana na unajua kwa sababu pale ni mchezaji. Yaani kidogo yule pale namkubali mimi na ila Mzize
Lakini pia unamuogopa, maana kama unamkubali pia unamuogopa unajua.
lazima kwamba nimuogope mchezaji mzuri, lazima muogope. Mchezaji mzuri lazima muogope. Hata mwana Yanga mwenyewe ukimuuliza kwamba bana umuogope Azam, atakwambia bana Prince Dube tunamuogopa kwa sababu kulingana na uwezo wake.
Kwa hiyo wewe kabisa hata kusema kwamba Msonda kina Max Nzengeli, yani huogopi kabisa, unatuambia kweli hayo mambo.
Wala Nzengeli mwana Nzengeli mkimbiaji, mkimbiza upepo yule. Hana maajabu. Sisi tunakuwa tutawaacha watakimbia kimbia, sisi tunatuliza.
Haya, tuambie
Unaona? Tunatuliza tukaa. Kuna kamiko baba, moto mwingine. Kakamiko kuna. Na sasa nikwambie kitu kimoja. Unamwona Faisal?
Feitoto.
Ndio mechi yake ya kwanza sasa kuonyesha uwezo. Mechi yake ya kwanza hii.
Bwana wewe.
Uhakika.
Kama unakwenda kuua mtu leo.
Nakwambiaje mechi yake ya kwanza ndio hii. Nataka aonyeshe uwezo. Kama umesikiza dai mwenyewe akasema bwana mimi mechi yangu ndio hapo ndio naenda kufanya maajabu.
Alipania ya kwanza lakini kamkataa, alikamia kweli kamkataa.
Walimpiga yani mwanangu kwanza walikuwa wana Yanga wote walikuwa wameenda kumchezea lafu nani? Faisal. Ikabidi sasa kwamba bana tabia mnyonge kwamba bana aende chini kidogo. Wangemuumiza. Akaona kwamba bana fiki kikubwa hapa niwe kidogo nani. Ila kwa mechi ya leo wewe mwenyewe utaona. Mechi ya Tanga ile pale mimi nilijua toka mapema kwamba tumefungwa kwa sababu gani? Wewe uweza kwa pande kwanza katika line ya huku ya beki huku ilikuwa haiko vizuri. Ila sasa hivi hadi tulipocheza beki iko vizuri sana. Wewe uweze kumwacha Amo nje ukamchezesha si nani Manyama, sio kama mchezaji wangu, ni mchezaji wangu. Uwezo wa Manyama na Dada ya Amo ni tofauti. Kwa hiyo brother, amini kwamba bana wasije na matokeo wana Yanga. Wasije wakang'oa viti. Viti vile bado vipya.
Kwa utabiri wako wa Fei leo atafanya maajabu gani labda unakadiria utabiri wa Fei?
Yeye anatoa assist. Anatoa assist. Bana, kama kina nani anaweza kafunga hata goli. Usishangae.
Hapo ni anaweza akafunga lakini huna uhakika.
Anaweza kafunga goli hapo akalikataa Yanga, refa akalikataa. Usishangae.
Kwa nini sasa alikatae mjomba?
Yaani kuna ufitina fulani eti mchezaji akitoka Yanga aweze kucheza sehemu nyingine. Sio fair. Mwache mchezaji acheze. Kwa hiyo usishangae leo Faisal akafunga goli, refa akalikataa.
Yaani alikataa kwa sababu eti kwamba ametoka Yanga.
Sasa wewe usiniulize mimi, ukimuuliza refa atayechezesha ndio anaweza kukujibu. Akalikataa tu. Na ndio maana nikwambia kwamba usishangae leo anaweza nani Yanga akapewa penalti ya nani ya maisha kana.
Bado.
Ila goli mbili kama kawaida.
Sawa. Goli mbili. Kwa ule ukuta wa Young Africans ambao unaujua nyewe mna James Akaminko na Face na nani, wao ukuta wa Azizi, ukuta huo huo hapa humo. Bwana hebu acha bwana.
Blaza, unamjua lakini kuna mtu anaitwa Kipri Junior.
Namjua Kipri Junior namjua.
Utakuja nifuate naambia.
Lakini pia kuna mbaya wao pia Sopu. Hujamzungumzia kabisa mbaya wao.
So wewe Sopu ile pale, kwa sababu nikiongea sana Sopu ni mwache kama alivyo. Yaani anatokea kama upepo. Watu wameshashangilia siku nyingi.
Kwa leo tutegemee shangwe kwenu.
Kabisa kabisa. Ila nani natoa tu nani kama angalizo kwamba jamani wasije na matokeo. Huu ni mpira. Ukija na matokeo utang'oa viti.
Waumia.
Njoo ucheze mpira.
Basi mambo mengine yatafuatia. Lakini ukija mpira nimeshaanza na mfunga. Tunakupiga goli mbili na mwa viti. Cheza mpira, maisha yanaendelea.
Haya bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Haya poa.